Bana, leo tunaenda kujifunza namna gani ambayo unaweza kusoma message na kusikiliza mazungumzo ya mtu mwingine pasipo kushika simu yake. Siku zote nimekuwa nikitoa story pamoja na kufundisha hili somo ili kila mtu aweze kulifanya. Najua hili jambo ni rahisi tu pale ambapo utapewa maelekezo mazuri ya kuweza kufanya hili jambo. Sasa leo naenda kukuelekeza katika lugha rahisi kabisa na nitakupa tekniki kadhaa tu ambazo pengine ukinisikiliza kwa makini utajua ni kitu gani ambacho ufanye. Siku zote nimekuwa ukishindwa kufanikisha hili jambo, lakini leo unaenda kufanikisha hili jambo. Guess what? Ni katika njia rahisi tu unaenda kufanikisha hili jambo. Sasa leo nataka nikuelekeze hii namna nzuri ambayo unaweza ukakamata message na kusikiliza mazungumzo ya mtu mwingine ukiwa umechili tu na simu yako. Sijui utaenda kumchunguza nani. Sasa ni kwa nini nataka nikusaidie hili jambo? Niliguswa na kisa kimoja cha mshikaji ambaye nilikuwa nimemsaidia. Huyu jamaa alikuwa amenitafuta akaniambia, "Hey, MSIT, naomba unisaidie kufanikisha hili jambo." Basi nikamwambia basi ni sababu zipi ambazo zimekufanya wewe utake kumchunguza mwanamke wako? Akasema kwamba kwa saizi mwanamke wangu hayupo nyumbani, ameondoka. La kitu ambacho kinanifanya mimi nimchunguze sio kuondoka kwake, bali ameondoka pamoja na mtoto, lakini pia ameondoka na kila kitu ndani. Nikamwambia hivi iko vipi? So jamaa akaniambia kwamba yeye alikuwa ameondoka, ameenda Chunya mgodini. So akawa amemwacha mwanamke wake. Amemwacha mwanamke wake Mbeya mjini hapa. So baada kukaa huko Chunya mgodini, so akawa amepigiwa simu na majirani. Yaani akawa amepigiwa tu simu na jirani. Shemu, siku hizi mmehama mnakalia sehemu gani? Sasa unajua mtu anakuuliza hilo swali afu unaona kabisa kwamba wewe hauna taarifa kama umehama. Akasema mbona bado niko pale pale. Akasema mbona mama fulani hapa ameondoka? Basi jamaa akawa ameshtuka. Akasema hebu kwanza nitakucheck. So jamaa kama alipigiwa simu na mtu tu. Yaani jirani tu kama alikuwa anamuuliza Shem, saizi mmehamia wapi? Mbona mmehama bila taarifa? Ndio akaja kushtuka kwamba mwanamke wangu amehama. Ndio kumcheki pale mwanamke wake akapokea, akamwambia vipi, mbona nimepewa taarifa na fulani ananiambia kwamba hapo umehama nyumbani. Mwanamke akakata simu. So jamaa kila akipiga simu mwanamke anakata simu. So akawa ametulia sasa, haelewi nini afanye. So baadaye akawa ametumiwa mkeka mrefu sana. So jamaa anaambia katika mkeka ule ambao ametumia ilikuwa ni message ndefu sana. So mwanamke analalamika kwamba familia yake yeye mwanamke hawamtaki mwanaume, na kitu ambacho hawamtaki wanasema kwamba mwanaume ni mchawi. So jamaa anashutumiwa kwamba ni mchawi kwa sababu jamaa ananiambia kwamba mimba nyingi ambazo alikuwa anampa mke wake, ni ujauzito mwingi ambao mke wake alikuwa anashika, mara nyingi alikuwa anafanya nini, unaharibika. Kwa amefanikiwa kupata mtoto mmoja. So kadri siku zinavyozidi kwenda, mke wake akipata mimba miezi miwili, miezi mitatu, mimba inaharibika. So ilitokea kama hivyo kama mara nne hivi. So hadi mwanamke akawa ame give up sasa. So mwanamke alipoendaga kijijini kwao, so inaonekana kama aliitwa na wazee wake, akaambiwa kwamba mwanaume wako ni mchawi. So mafanikio yote ambayo mwanaume wako yuko nayo ni kwa sababu ya nyota yako wewe, na anakupa ujauzito, mimba anaiua, watoto anawaua ili mradi tu afanikiwe kwenye madini yake, kwa sababu jamaa anasema alifanikiwa kutengeneza kama vitalu viwili huko Chunya machimbo. So ndugu zake mwanamke akamwambia kwamba watoto wako wengi jamaa anawapeleka kwa nini kwenye machimbo. So mwanamke akaona kama mwanaume amefanyiwa ukatili sana. Anasema pale walipopanga kwa mbele kulikuwa kuna duka ambalo mwanaume alikuwa amelifungua. So anakuambia kwamba ile duka ilikuwa na gharimu kama milioni 3 hivi. So ukijumuisha vitu vyote kwa kama mtaji wa milioni 3 ulikuwa unazunguka pale, kwa sababu alikuwa ana line pia ya Tigo Pesa kufanya fanya miamala. Kwa hiyo kama mzunguko ulikuwa kama milioni 3 kwenye duka zima. So anakuambia kwamba mwanamke alibeba vitu vyote vya ndani, akabeba vitu vyote. Kwa hiyo jamaa akawa amerudi sasa kuja kushuhudia pale, akakuta kwamba mwanamke nyumbani peupe na ametumiwa message kama anashutumiwa kwamba yeye ni mchawi, kwamba hawezi kuishi na mafanikio yote ambayo mwanaume anayapata ni kwa sababu ya nyota ya nani? Ya mke wake. Ndo mwanamke ameambiwa hivyo kwao, na yeye kaamua kuondoka kwa mume wake, kamtumia message. So jamaa ndo akawa amenitafuta kwamba hey, Mr. T, nataka sasa tumchunguze huyu mwanamke tujue yuko wapi, anawasiliana na nani, anafanya kitu gani. So kwa namna tu ambavyo mimi jamaa aliniambia hivyo, so nikashawishika kumsaidia tu kwa sababu ni mwanaume mwenzangu. So baada ya kumsaidia akaniambia atanipa majibu. So muda ulikuja kuenda. Of course mimi nilikuwa natamani kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Je, amefanikiwa kumpata mke wake? Iko vipi? Amefanikiwa kujua vitu vyake viko wapi, at least arudishe baadhi ya vitu vyake. So baadaye jamaa kweli ikapita kama muda kidogo, akaja kunicheki na akaja kuniambia sasa kitu ambacho alikuwa amekutana nacho. So jamaa ananiambia kwamba mwanamke alikuja kugundua kwamba mwanamke yuko Dar es Salaam. So mwanamke kama ametoka Mbeya akawa ameenda wapi? Dar es Salaam. So jamaa ananiambia kwamba baada ya kuchunguza sana, kuchunguza ile mawasiliano ya mwanamke wake, kujua chat ana chat na nani, anazungumza na nani, vitu kama hivyo, alifuatilia sana, akaja kugundua kwamba mwanamke wake yuko Dar na anaishi na mwanaume mwingine. Na anaishi na nani? So anaishi na dokta. So jamaa ananiambia kwamba mwanamke alikuwa ni mtu wa Iringa, alikuwa ni Mbena wa Iringa. Umeona, wa Bena. Alikuwa ananiambia kwamba jamaa mwanamke alibahatika kuwa kidogo na karangi rangi keupe. So nafahamu na vijijini mwanamke akiwa mweupe of course watu wanaashumu kwamba moja kwa moja mzuri. Jamaa anasema kidogo kweli mke wake kidogo alikuwa na kaumbo fulani hivi ameumbika, so ametanuka kidogo hivyo. So alivyoendaga kijijini kule kuna dokta ambaye alikuwa anafahamiana na familia ya yule mwanamke. So mama mzazi wa yule mwanamke umeona, akawa amemkubali sana yule dokta na kuona kwamba mtoto wake ameolewa na mtu ambaye sio msomi. Unajua kuna familia zingine unaweza kaoa ndio, lakini ukadharaulika kwa sababu wewe sio msomi. Kwa hiyo wanaona kwamba mtoto wao amepoteza. So mama, nasikia mama mzazi ndo alimshawishi mtoto wake aachane na nani? Na mume wake, na akampa hizo sababu. So ili dokta aweze kuoa. Inaonekana dokta alitoa mpunga, na inaonekana dokta pia ni mtu ambaye alikuwa na wadhifa mkubwa kuliko jamaa. Japo jamaa alikuwa mishemishe zake zinaenda fresh nini huko mgodini nini, at least anapatapata gold akipima nini maokoto yanapatikana, lakini inaonekana kama dokta ambaye alikuwa na mkwanja mrefu. So nakwambia kwamba kwa hiyo mchongo wote huo kwamba alipinduliwa na nani? Na dokta. So akawa amefanikiwa kwa jamaa. Baada ya kusoma zile message conservation, akaja kugundua kila kitu kiko vipi. So jamaa akaja kwenda hadi Dar es Salaam. So alipofika Dar es Salaam, jamaa ananiambia kwamba akuja kufanikiwa kugundua hadi pale mwanamke ambapo anaishi. So alipomfuata, of course alijibiwa shit. Alijibiwa shit na mwanamke kwamba bwana wewe achana na mimi. Mbona unanifuatilia sana? Nimeshakuacha, endelea na maisha yako na mimi niko na maisha yangu. Babu, kwani hujui kwamba kuna kuachana? So jamaa akaona kwamba okay, kama mwanamke ameamua kuongea hivi basi hakuna haja. So jamaa akawa anafanya process za kuweza kumchukua mtoto kwa sababu mtoto alikuwa tayari ana miaka 10, alikuwa ni mtoto wa kike. Kwa hiyo jamaa akaona kwamba unamhamisha sana mtoto wangu, asome huku asome huku. Jamaa akawa amefanikiwa kweli kuchukua mtoto na kurudi naye kumwacha kwa mama yake. Jamaa akawa ameendelea kufight. So jamaa ndo akawa ameniambia, mwanangu, nashukuru japo nimekuja kugundua mchezo ulikuwa umecheza vipi. Baada ya kusoma hizo message na kusikiliza kila kitu, nimekuja kugundua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, kwamba nimepinduliwa na doctor. So kama na wewe pia unataka kumchunguza mtu wako, sijui utaenda kumchunguza nani. Kama unataka kumchunguza mtu wako, basi unaweza kunicheck kupitia namba ambayo unaiona, ukaniambia hey, Mr. T, kuna mtu nataka nimchunguze, basi tutafanya jambo na hili jambo ni rahisi tu, tutaelekezana 1 2 3, maswali hapa na pale, basi tutafanikisha hili jambo.